Ni taswira halisi ya kukubali kuitumikia jamii kwa utashi huu wa kuwafikia wanyonge na wale wenye mahitaji maalumu katika jamii. Uhalisi huu unahamisha maudhui na utashi wa kisiasa na kuwasogeza viongozi karibu na jamii hii inayosubiri msaada wa chochote ili angalau kuhuisha furaha iliyotoweka. Falsafa hii inaleta mguso wa hisia kwa kiongozi huyu wa juu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Kupitia taasisi yake ya Tulia Trust kwa kushirikiana na wadau wa Mbeya Rais na Mbesopa, Naibu Spika Dr. Tulia amefanya ziara kutembelea vituo vinne vya watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu kwa nia ya kutoa msaada wa chakula na kujua changamoto walizonazo. Dr. Tulia na timu yake wametembelea vituo vya watoto yatima vya Nuru Orphans kilichopo Uyole, Olive Branch for Children kilichopo Salaga, kituo cha kulelea watoto yatima cha Iwambi na kituo cha malezi Mwenye Heri Joseph Allamano cha Ituha kilichopo chini ya Kanisa Katoliki Jimbo la Mbeya. Katika vituo hivyo, Dr. Tulia na timu yake wamepata fursa ya kutoa neno la matumaini kwa walezi na watoto wanaolelewa katika vituo hivyo.
Kwa hiyo wazazi hawa mliowapata wanawalea vizuri, na mimi naomba sana mtie bidii. Na madam nimefika hapa mimi huwa nafuatilia. Kwa hiyo nimeona hapa mmevaa kabisa uniform za sekondari, wengine dada anapiga na makofi kabisa. Kwa hivyo naamini kwamba mtafanya vizuri, na mimi nitafuatilia matokeo ya hapa, kwa sababu nimekuja leo ni mara ya kwanza, lakini nitaendelea kuja kama ambavyo nimeshatoa ahadi. Naamini nitakapokuja wakati mwingine nitaambiwa watoto mmefaulu kiasi gani, na kwa kufaulu kiasi gani maana yake mnakuwa mnatoa zawadi, si kwangu tu mimi ambaye nimesema naahidi nitaendelea kurudi, lakini pia kwa walezi wenu watafurahi sana mkifaulu vizuri.
Sisi tunafanya kazi pamoja na ustawi wa jamii, so sisi tupo chini ya ustawi wa jamii. Kila njia ambayo ni kupata watoto ni kufanya kazi pamoja na serikali wa Tanzania. Kama nilichokuambia ni kufanya kazi pamoja na ustawi wa jamii kwa ajili ya wanatuletea watoto wenye uhitaji wa msaada, sana sana kielimu, wale ambao wanataka kujiendeleza kimasomo, na pia
Mtoto mdogo ana umri gani na mtoto mkubwa kabisa ana umri gani?
ilikuwa ni mtoto wa hapa saizi ni wa miaka 3 mpaka 17.
Pale. Kwa hiyo tutashirikiana pamoja nanyi kwenye hii changamoto ya hawa watoto wawili wenye ulemavu. Tutaanza na hawa wenzetu wa shule ya msingi Mwenge ambao kuna kituo cha upimaji pale, waje wawapime hawa watoto waangalie namna gani wanaweza kusaidiwa. Basi nadhani baada ya hapo tutajua sasa kama kwa hali zao wanaweza kupelekwa Katumba ili wasaidiwe kielimu, kwa sababu pale watoto wanaolelewa sio kwamba ni watoto yatima, ni watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo pengine hapa mtaendelea kuwa wazazi wa hawa watoto, kwa maana kwamba wataenda shule, wakifunga shule inabidi warudi hapa.
Kituo kilianzishwa mwaka 2000 kwa madhumuni yafuatayo: kwanza, kulea watoto wachanga waliotupwa. Pili, kulea watoto waliofiwa na wazazi kuanzia miaka 0 na kuishia miaka 2, kwa kutumaini kuwa baada ya hapo wanaasiliwa au kuchukuliwa na ndugu zao. Tatu, kulea watoto wa akina mama wenye ugonjwa wa akili. Idadi ya watoto. Kituo hiki kimelea zaidi ya watoto 95 kimeanza. Idadi ya watoto waliopo kituoni kwa sasa ni 24, wakiwa na umri wa kati ya miaka 0 hadi miaka 14, na kati ya hao wavulana ni 9 na wasichana wako 15. Watumishi. Kituo kina jumla ya watumishi 16. Kati ya watumishi hao, watumishi 13 wanalipwa posho na watumishi watatu hufanya kazi za kujitolea, ikiwa ni pamoja na mkurugenzi, meneja kituo na meneja miradi.
Kusema asante mlezi wetu. Wageni walezi wetu, wageni.
Kutoka Mbeya, Rashidi Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.